Kaka Amo.
Rosi, usijali, nimekuja na ushahidi.
Oya mwanamke, nadhani ushatuelewa na tushakwambia maneno toka kitambo. Si hatuoni umuhimu wote ule wa kuendelea na mtu hali kuwa hatupatii chochote, maokoto hatupatii vizuri. Si tumeona bora tuache hiki kikosi tuondoke. Muonaje mwanangu?
Ndio hivyo.
Oya, sikiliza niwaambie. Naona hapo kwamba umechezea moto mwanangu. Unajua kwamba kunguru ni mtu ambaye hasalitiki. Si unajua vizuri? Hapa sasa mkisema kwamba eti mnasaliti hiki kikosi wanangu, hapo mmechezea moto na mjue kwamba kuna kitu ambacho watawaandalia.
Sikiza wewe mwanamke, usitutishi bwana. Kumbuka sisi ni wanaume. Eh? Wewe ni wa kike tu, sasa utatutisha kwa lipi? Na sisi hatuwezi tukaogopa mtu yoyote ule, au sio mwanangu?
Na kunguru gani lioga tu, jielewi, yuko kata ila tu, hana nguvu yeyote ile. Oya bro, hamna mambo mengi ya kudiscuss na huyu. Naona bora tu tuondoke.
Ngolodi, kuna mkaka mmoja ametoka hapa amesema kwamba unamfuatilia dada yake. Hivi Ngolodi, wewe labda unataka nini ili unielewe mimi kaka yako?
Kaka, hivi kwa nini unanifuatilia? Mimi si mtoto mdogo, akili ninazo, nimekuwa mkubwa, ndevu ninazo.
Umekuwa?
Nimekuwa, mimi si mtoto, na maisha ya mwanamke hawezi kanishinda.
Sasa Ngolodi, nasema hivi, nimechoka sana kuongea na wewe kwa mdomo. Ukiona siku nyingine nikiongea na wewe, nitaongea labda na wewe kwa vitendo.
Enda tu.
La.
Oya msela wangu we. Unajua hizo kazi ndio nimeanza kuzipenda sasa.
Oya Masudi, mi mwanzoni nilikuwa kama wewe, ila siku hizi nimeamini kila kitu. Bro, kwa miaka 5 tutawa matajiri kibao juu kwenye kaunti zetu za benki kutawa mibulungutu ya mihela, usio?
Sikufikiria kuwa hii kazi inaingiza pesa kiasi hichi.
Bro, fanya kazi, tutawa matajiri.
Naona kabisa ndo pesa zinakuja, usio?
Pesa zitakuja tu, tufanye kazi, twende mtaani, vitu kama vile. Na kitu kipo sawa. Masudi nani?
Hata mimi mwenyewe simfahamu huyu.
Umeanza kunipita chini ya maji au sio? Fahamu kivipi bro? Sometimes unazingua juu. Oya, wewe nani? Unataka nini hapo?
Kwa unaulizwa?
Kaka Amos.
Naam.
Hivi unajua kuwa hatukutegemea uwepo wako tena?
Ina maana mlifikiri kuwa nimekufa, si ndio?
Hapana, lakini umekuja ghafla. Hatujui ulikuwa wapi, ulikuwa unaishi wapi, unakula nini? Ndo tumeshangaa.
Ah, dada zangu, mimi nilikuwa kwenye dunia tu na nimerudi, inatosha, au sio?
Dunia? Yaani unazidi kutuchanganya.
Kivipi kwanza dada zangu? Mimi nifikiri wakati nitakuja mtafurahi, mna enjoy kumuona kaka yenu amerudi nyumbani, lakini maswali yamekuwa mengi jameni, eh?
Ni kweli tumefurahi, lakini kuna kitu uliongea.
Baada ya kuja ulisema una ushahidi. Sasa nataka kujua ni ushahidi gani?
Dada Rozi, nisikilize kwa makini. Kwa unataka kujua mapema eh? Katika maisha usikubali kucheza ngoma kabla muziki hujapigwa, utakuwa umekosea sana. Nyinyi mtazame basi, mtajua nimekuja na ushahidi gani ama nimekuja na kipi ama mapya gani nimekuja nayo. Sawa? Nadhani basi ndo yale, kuna mambo niko nayafanya chumbani mwangu eh? Namalizie malizie. Sawa?
Okay, sawa.
Asante.
Familia zetu zinatufanya tubadilike, juu ya malezi mabaya yanatufanya tuharibike. Nyumbani kwetu tumeondoka, tumebaki watoto mtaani, usoni mwetu tuko na cheka, japo tuko tunalia ndani. Ona leo tunaanza kuiba kuiba, maisha inatuvutisha mawida mawida, oh. Ona tushajizoea mashida mashida, oh, oh, oh. Hatuogopage tena misiba misiba, oh, oh, oh. Haya maisha yote maisha.
Kaka samahani kaka, samahani, mimi naja msaada wako kaka yangu. Nimemaliza siku 4 pasina kula chochote kaka, nakuomba niko chini ya miguu yako nisaidie kaka. Naomba nisaidie, niko chini ya miguu yako kaka, nisaidie nakuomba. Just imagine nimemaliza siku 4 pasina kula chochote kaka yangu, nakuomba nisaidie kaka, nisaidie.
Hasa mimi huko ambapo natoka, hasa mimi nimekabwa, sina lolote dadangu.
Hata kidogo kaka yangu, nisaidie kaka.
Sawa. Basi chukua hii 5,000 hiyo, itakusaidia.
Nakushukuru kaka yangu, nakushukuru.
Asante.
Popote uendapo Mwenyezi Mungu akusaidie kaka.
Iko natufundisha haya maisha, iko na chekeshi na tulilisha, na mara tunafanya traffic.
Nina maswali mawili ambayo nahitaji kupata majibu yake. Unamjua Bahati Konzo? Na kuuliza, unamjua Bahati Konzo?
Namjua.
Swali langu la pili, wewe na bosi wangu Bahati mna mahusiano gani pengine?
Yule anahusika na kifo cha wazazi wangu, ndo maana mimi ananifuatilia sana.
Na ndo maana bosi wangu anaweza kukufuatilia, maana namjua vizuri. Sasa Bahati Konzo hawezi kukufuatilia kirahisi, utakuwa una kitu ambacho wanakitaka katika mkono yake.
Yeah, nina ushahidi. Naomba please usinipeleke huko, hata ni wa mimi. Naomba usinipeleke huko please.
Fresh, nakusikiliza sana. Isije ikatokea unaenda kunidanganya, maana mimi ni mbio kuliko farasi. Good, niachie hii kazi.
Amosi mwanangu.
Naam baba.
Nimekuita hapa nina maswali machache tu nataka nikuulizie. Amosi, umekuwa wapi? Unatoka wapi? Na kwa nini umerudi?
Dachi, mbona ni kama ujio wangu umekustoa sana hivi? Oh, ila usijali baba. Nilikuwa kwenye dunia na nimerudi kwenye dunia. Ila nimerudi kwa lengo moja tu. Na nitakapokamilisha mission ya kwangu, I promise you nitaondoka. Kuna mtu aliyesababisha kifo ya mama yangu mzazi aliyenizaa mimi Amos. Kwa hiyo nina ushahidi wa kutosha kamili.
Ina maana nini?
Ah, mzee.
Ama sikuelewe.
Shusha jazba, usijali. Baba, mbona ni kama unaogopa hivi ninapozungumza? Kuna mtu alisahau kuwa wahenga husema siku zote jicho la darubini ni kali kuliko la binadamu. Hakujua hilo, lakini baba, usijali. Yule mtu alisababisha kifo kibaya kwa mama yangu. Alafu kosa kubwa, Akaonga polisi pesa ili mradi kesi ya mama yangu isifuatiliwe. Lakini baba umezaa simba, naitwa Amos Matendo. Nimerudi na kwa siku chache utaona kila kitu.
Amos, hizo fumbo zako sijazielewa Amos. Sijaelewa hizo fumbo zako Amos, please.
Fumbo gani naongea? Naongea tu kwa wazo, unanielewa? Sikia mzee, nikwambie tena, nakuahidi kwa siku chache utajua ukweli wa mambo. Na I promise you dad, yule mtu kamwe sitomwacha hai, sitomwacha kabisa aishi. Alisababisha mama yangu akufe kifo ambacho hakieleweki.
Sitaki kabisa hiyo mambo, acha, acha, sitaki.
Siku zote waga nakwambia, tukienda mission, tumia mbio, kuwa makini. Just imagine nisingelikuwepo, wewe unafikiri huyu kijana angekuwa chukua hai kweli?
Hapana, hangeniacha hai kabisa.
Makofi, jiamini kwanza, jiamini. Leo jioni tuna mission nyingine. Sitaki fail. Kama ulifeli, sawa?
Na hili nimelizingatia kabisa.
Yule uliyempenda zamani unaweza mkuta hata kwa jirani. Oh, maisha maisha jamani, shida mitihani. Ona jinsi tunavyoishi na hatujajua tulikosa wapi. Sio kwamba tunayapenda haya maisha, ila tunalazimishwa. Tuko tunaona mengi yako natutisha, ila tunakazanisha.
Tena ni wewe?
Ndio.
Umefuata nini?
Nimekuja kufuata majibu.
Majibu gani?
Ina maana hujasoma barua yangu?
No, sijapata muda wa kusoma.
Basi acha nikwambie mwenyewe. Masudi, mimi nakupenda.
Unanipenda? Hivi unajielewa au umechanganyikiwa? Nisikilize. Hivi unazijua kazi zangu kweli au unanijua?
Ndio najua kazi zako, la nimekupenda hivyo hivyo.
Nisikilize mwanamke. Kama umetumwa kwangu umeshindwa. Umegongwa mwamba au sio?
Masudi, najua kwa hutoniamini sababu ni mwanamke, ila mimi nimeshindwa kujizuia.
Oya Masudi, kama muda huu hujajiandaa bro, fanya fasta mwanangu. Masela wanatusubiri huku maskani.
Wewe unasema vipi? Mimi nimejiandaa tayari, tunaweza kwenda au sio?
Masudi, kwa kuhusu jibu langu.
Kuna nini dadangu? Acha kulia, usilie dadangu. Nyamaza. Kuna nini?
Dadangu, mimi naomba unisaidie, nakuomba. Nisaidie please. Unaponitazama hapa mimi sijui kesho yangu, sina pa kulala, sina popote, yaani sijui mwelekeo wangu, naomba unisaidie dadangu.
Dadangu usilie, nyamaza. Ndio twende nyumbani.
Wewe unampeleka wapi? Unampeleka wapi? Wewe unaenda wapi? Unampeleka wapi? Acha dunia imfunze. Ajue kwamba maneno ya wajomba wake hayapingwi. Sawa? Ama wewe ndio umeniona bingwa kutoa msaada? Wewe ndio unaweza kumsaidia kuliko sisi. Kwambia koma. Ondoka. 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 Wewe. Sikiliza.
Kuambia kwamba ukiendelea tena kufanya upuzi wako, kwa siku itatokea mimi nikubake mshenzi wewe.
Jamani, kwa nini mimi lakini? Kwa nini mimi? Mama yangu, ni kwa nini uliniacha? Mama yangu, uliniacha kwa sababu gani mama? Nitazame mimi nilivyo mama yangu, mimi nateseka sana, nateseka.
Ehe, afadhali umekuja. Nahitaji uniambie kila kitu na sihitaji unifiche chochote kitu. Nahitaji uniambie aliyehusika na kifo cha mama yetu ni nani, na unipe ushahidi, maana nimekusikia ukiongea na baba kuwa unamjua na una ushahidi. Basi nahitaji ushahidi,
Rosie, hivi kwa nini unapenda kufuatilia vitu sana? Mama yangu, nisikilize kwa makini. Mimi sina maneno ya kukwambia, sawa? Nimekwambia zaidi sana kuwa wewe ni mtoto wa kike, acha kufuatilia mambo ambayo yakuhusu dada yangu.
kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, sihitaji kujua. Sasa basi kaka, sikuombi bali nakulazimisha. Nahitaji uniambie kila kitu kuhusu kifo cha mama yangu.
Rosie, hivi Rosie, nikuswali kwanza, unataka nini?
Nataka kujua.
Aswa unataka nini? Kwa sababu mimi nimekwambia sina mambo ya kukuambia, sina ushahidi wowote wa kukupa saizi, sawa?
Utaniambia. Lazima mimi sikuachi na amani kabisa. Lazima uniambie, na sikuombi na kulazimisha, lazima uniambie.
Afu Rosie, nikuswali, nikikwambia labda utamfanya nini ama utamwambia nini kwa mfano?
Mimi nitafanya nachokijua. Wewe ukiniambia ni mtu fulani, ushahidi ndio huu, mimi nitajua nitakachomfanyia.
Rosie, ndio mchezo gani tunataka kucheza saizi? Mimi nimekwambia hivi, sina maneno ya kukuambia. Give me the way niingie chumbani.
Kaka, nimekuambia kama huhitaji kuniambia ukweli, sahau kuingia chumbani mwako.
Rosie, nipishe.
Sikupishi.
Mimi kaka yako, mimi mkubwa wako nasema nipishe.
Sikupishi kaka. Kama huna majibu ya kunijibu, basi sahau kuingia chumbani kwako, maana unajua kila kitu unakijua. Sasa hapo unavyosema kuwa huna majibu na kushangaa, basi humu ndani sikupishi uingie.
Wewe, nasema kwa mara ya mwisho, nipe njia.
Sipishi.
Sawa, unang'ang'ania kuwa mlangoni, si ndio? Okay, sawa. Ukiona basi umechoka kusimama hapo utaniambia niingie.
Ah, kaka.
Tuache.
Kaka.
Kiukweli tumefanikiwa kutoka kwa huyo mpuzi ambaye anamuita Maranatha. So tumetoka, usizani kwamba huyo mtu atatuacha salama jinsi mimi ninavyomjua. Ni lazima huyo mtu atatutafuta tu mwanangu.
Usiwe na hofu mzee. Kumbuka sisi ni wale watoto wadogo wadogo ambao tumejifunza vingi.
Barida mwanangu, nishakuelewa. So plan B ndo hii sasa.
Unaweza ukanipia hiyo plan?
Mimi nilivyopeleka akili zangu mashariki, magharibi, kaskazini mpaka kusini mwanangu. Mimi nimeona tutafute masoko, sijui vichochoro. Mtu akitukuta vichochoroni tumkabe, tumuue, tupate chochote kitu. Masoko twende tuibe, umeonaje hiyo?
Tayari hiyo plan yako ishapita kitambo mzee.
Nakuamini sana mzee wangu.
Karibu.
Vipi bro?
Kwanza nachukia wa kuniita bro, ndio maana siitikie salamu yako. Nataka nifahamu nyinyi ni wakina nani na mnatoka wapi, mnakuja kufanya nini hapa?
Oya, haina haja ujue sisi ni wakina nani. Achia njia, maana tuna mchongo na bosi wa hapa.
Oh, mna mchongo na bosi wa hapa. Unaomba niwapishe? Ina maana baba yangu mzazi, si ndio?
Kumbe baba yako mzazi sasa.
Oya mkuu, huyu anadharau sana mwanangu, au sio?
Mkuu anazingua sana, basi tuame tufanye kitu.
Navyowaona kwa muonekano wenu, mnafanya traffic ya kuuza bangi, ya kuuza madawa ya kulevya. Sasa kwa hiyo leo hakuna kumuona yule bosi wenu. Kama mnataka kumuona, nendeni huko vichochoroni kwenu, Ambapo mnakutana naga, sio hapa nyumbani kwa mama yangu mzazi. Sijui mnanielewa?
Oya, utatupisha au unataka tupate hasira sasa hivi? Sikiza mwana mtoto wa bosi, katika maisha jifunze kutofautisha mwalimu anayefunza wanafunzi na yule mwanafunzi anayejifunza kuwa mwalimu. Kama ulikuwa hunijui, naitwa Alex, nina wanangu hapa, ni wafanyakazi wakubwa wale wa baba yako. So tuachie njia tuonane na bosi wetu please.
Sijui kama mmenielewa. Nasema hivi kwa mara ya mwisho, hakuna kumuona bosi wenu. Mlivyoingia ndio hivyo mtoke.
Asante sana.
Tumebaki watoto mtaani, usoni mwetu tuko nacheka, japo tuko tunalia ndani. Ona leo tunaanza kuiba, kuiba, maisha inatufutisha mawida, mawida. Ona tushaanza kuwa makaba, kaba, yeah. Basi tunakuomba Mungu Baba utusaidie.
Sasa nadhani ni muda mwafaka wa kuingia hapa ndo my home.
No, lakini subiri nikwambie, saa hizi hauingii na siwezi kuingia kabla tujaelewana. Hizo pesa ulizonipa kule ni ndogo bwana.
Wewe mwanamke, kwenye masuala ya pesa, mimi sina shida na pesa. La muhimu tu ni unihudumie basi. Ingia ndani wewe. Ingia ndani.
Okay. Ese nilikuwa na kiu kubwa ya mapenzi. Alafu mwisho wa siku najiona kuwa kabisa nimepata bahati.